Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini kaskazini mwa Tanzania, Godbless Lema anashikiliwa nchini Kenya baada ya kudaiwa kuingia nchini humo kinyume na taratibu. Mbunge wa jimbo la Arusha mjini kaskazini mwa Tanzania, Godbless Lema anashikiliwa nchini Kenya baada ya kudaiwa kuingia nchini humo kinyume cha taratibu. Kwa mujibu wa wakili wake, Lema ambaye alikuwa ameambatana na familia yake alikuwa akielekea mjini Nairobi kwa ajili ya kutafuta makazi ya muda. Hata hivyo, amesema kushikiliwa huko hakuhusiani kwa vyovyote vile na masuala ya kisiasa. Awali nimezungumza na mwandishi wetu mjini Nairobi, Roncliffe Odit, ambaye amekuwa akifuatilia kwa kina habari hii na anaanza kwa kuelezea tukio zima.
Kile ambacho naweza kuripoti mpaka sasa ni kwamba jana mchana Godbless Lema ambaye alikuwa ni mbunge wa Arusha mjini pamoja na familia yake, yaani mkewe na watoto wake, walifika katika mpaka wa Kenya na Tanzania mjini Namanga kwa lengo la kuvuka kuingia Kenya. Taarifa ambazo tumepokea ni kwamba wakifika pale mpakani, mkewe Lema aliweza kujiwasilisha kwa afisi za pasipoti pale akiwa na watoto wake na pasipoti zake, na kisha baadaye maafisa wa forodha walimuuliza kama alikuwa ameambatana na mumewe ambaye ni Godbless Lema, na kisha hapo ndipo alipompigia simu Lema. Lema inasemekana kwamba alipofika pale aliwaeleza maafisa kwamba yeye hakuwa anadhamiria kuvuka kuingia Kenya, lakini ilikuwa tu ni kwamba mkewe na watoto wavuke ili kuja kutafuta mojawapo ya shule za kimataifa jijini Nairobi. Na basi maafisa wakaweza kuwaruhusu mkewe na watoto kuvuka, na inasemekana kwamba baada ya hapo basi Lema naye alikuwa ni kama anawasindikiza, lakini moja kwa moja akaingia katika teksi ambayo ilikuwa inamsubiria mkewe pale na watoto, na wakaanza safari kuja Nairobi. Na sasa kufika eneo ambalo linaitwa Ilbisil katika jimbo la Kajiado, ni hapo basi ambapo Lema aliweza kufuatwa na maafisa wa serikali ya Kenya, maafisa wa polisi, na wakamkamata na kumpeleka katika kituo cha polisi.
Na wakili ama mwanasheria wa bwana Godbless Lema amekushazungumza chochote mpaka sasa?
Nimewasiliana na wakili wake Profesa George Wajackoyah ambaye amenukuliwa sana na vyombo vya habari vya hapa nchini Kenya akiwa anaelezea yale yaliyotokea. Kile ambacho wakili anasema ni kwamba Godbless Lema alikuwa amemweleza kama mwanasheria wake kwamba alikuwa anahofia uhai wake, na hivyo alikuwa anafanya juhudi za kuweza kuingia Nairobi ili kuweza kutafuta hifadhi. Hivyo ndivyo wakili wake anasema kwamba yeye alikuwa amejaribu kuweza kumtorosha kwa njia hiyo, kwa sababu kama angetumia njia ya kawaida ya kujiwasilisha katika afisi za forodha na pasi yake ya usafiri ingekuwa ngumu kwake kuvuka. Hivyo ndivyo anavyonukuliwa wakili wake, na mimi niliposema naye amethibitisha kwamba yeye alikuwa na Godbless Lema mpaka wakati akikamatwa na maafisa wa polisi.
Tutarajie nini baada ya haya yote tunayoyasikia, Roncliffe Odit?
Sasa Regina, kuna taarifa kinzani kuhusiana na kile ambacho tutarajie. Baadhi ya vyombo vya habari vya Kenya vimenukuu maafisa wa polisi wakitaja kwamba Godbless Lema atarudishwa nchini Tanzania hii leo, lakini sheria za Kenya zinasema mtu anayekamatwa nchini Kenya akiwa bila stakabadhi au vibali vinavyomruhusu kuwa nchini Kenya anapaswa kuwasilishwa mahakamani ili mahakama iweze kumpiga faini au kumpatia kifungo cha jela au kuamrisha arejeshwe katika nchi yake. So mpaka sasa hilo ndilo tunalofahamu. Tumejaribu kumtafuta msemaji wa polisi Kenya ili atuthibitishie kama kesho atakuwa anawasilishwa mahakamani au la, lakini mpaka sasa hajajibu simu yetu.